Vipi watu wangu, karibu kwenye GumzonaEtii, kile kitengo cha street zetu. Leo nimetembea kwenye kusanyiko moja hapa Mwihoko inalojulikana kama Brethren Assembly Fellowship. Wamekuwa na kongamano la vijana ama conference ukipenda, na takuwa nasema na baadhi ya vijana hao nisikia wanasemaje, wamemakinika katika masuala ya Biblia. Usikwende mbali, tutakuwa tunasema nao. Wanakuita nani?
Oh, mimi mi naitwa Abi, Abigail Wairimu. Nickname ni Abi ama Abukur.
Abi. Hapo sawa. We ni student ama?
Yeah, I'm a student, naingia form 3 tukifungua shule. Yeah.
One thing that you love to tell your friends about Christianity.
Oh, kuhusu Christianity, they are welcomed. Kwa Yesu kuna raha. Yeah, wachangamke.
Hapo sawa. Do you have any talent?
Niko na talanta besides kusoma.
Unafanya nini?
Mimi, I do spoken words as my talent, my passion.
Hebu wapigie kama mstari fulani hivi yenye unakumbuka kidogo.
Inaenda hivi. Wahenga wakidai copycat is not a fashion. Still kwa show ni real, eti bila kudishi so risky kwa seka sisi azina tuna edit kwa under 18. Vijana kwa street wanaranda kila place wakitafuta mabakishi, at least they feed their tummies once a week, once a week wasi get sick, wasiwe weak cause hawana mlinzi wa kuwapea the best things they need. Yeah.
Hapo sawa. Imeweza sana, imezidi, imekubalika yani. Hapo sawa, ulianzia wapi?
Spoken words nilianza nikiwa class 7 cause hapo ndo nilianza kujirealize.
Wazi, all the best. Mbona kuko na languages mob? Kwa Bible inasemaje about that? Mbona watu wanaongea different languages?
Okay, different languages according to me, mimi na emphasize na ile day yenye the 12 disciples they spoke in tongues, waka ile walikuwa wana speak in tongues in different languages, wakafanya watu kutoka mbali wakuje sasa wenye wataweza kuelewa hizo malugha tofauti. Hapo ndio hiyo language ilianza kukua according to the Bible. Sasa ndio wakajua languages.
Okay. One thing that excites you about heaven?
One thing that kuna kwanga white, kuna kwanga na maangels wengi. Mi najuanga kuna kwanga na madoli mingi. Kuna kwanga pia najua kuna kwanga chakula.
Sawa. Na ni song gani moja yani huwa inakuinspire sana ya gospel ukisikia?
Ya Ekodida hii ya kitambo yenye haijai nitoka.
Ni gani?
Ya form, Yesu ako na form. Yeah, hiyo.
Hapo sawa.
Pascateli Kalesi.
Pascoteli ama Pascateli?
Pascateli.
Wazee uko na tough name. Kalesi jina lako pili.
Yeah.
Are you born again?
Yes, I'm born again.
So how was the training?
The training, the Bible training was good. I have enjoyed it. The Bible study talk about God. We be followers of Jesus. Tupende kanisa, like that, like that.
Unaelewa nini? Okay, Pasaka inamaanisha nini kwa kulingana na wewe?
Pasaka. Pasaka means the time Jesus died. Yeah.
Hivyo.
Yeah, hivyo. And resurrected. Yeah.
Hapo sawa.
Mi wananiita Mahatma au Ba Mdogo.
Ba Mdogo, inapendeza sana.
Naam.
Karibu kwenye GumzonaEtii. Unafanya nini?
Mi nilikuwa nimekuja tu ku conference, Bible studies.
Bible study.
Naam.
Unasoma? Uko shule?
Naam, nasoma, niko shule mimi.
Sawa sawa. Sasa una understand Easter? Easter inamaanisha nini kwako?
Easter mi kwangu inamaanisha tu venye Yesu alikuja akatukufia, alafu sasa ndo akarudi tena kwa Mungu.
Sawa sawa. Alafu kuna ile verse, unajua ile verse ya John 14 14:2. Yesu alikuwa anasema in heaven kuna, in my father's house kuna many rooms. Wewe unaona room yako ya heaven itakaje?
Mi yangu itakuwa smart, itakuwa na fridge, itakuwa na chakula, yani itakuwa tu nzuri tu.
Mara ya mwisho ulilia ilikuwa lini na kwa nini?
Mara ya mwisho ni nikiwa shuleni.
Nini ilifanyika?
Ni ile tu kuadhibiwa na mwalimu, ile tu. Leo naambiwa ushike makucha. Hiyo hiyo.
Sawa, waambie verse yenye huwa inakubamba sana, inakuinspire, verse moja hata kama umememorize, yenye huwa inakuinspire.
Ya Bible.
Ile John 1:1.
Inasemaje?
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kwa hivyo hadi ukiwa na neno bado uko na Mungu.
Sawa sana.
Kwa majina mi naitwa Winnie Akinyi.
Winnie, unasoma ama unafanya nini?
Bado niko shuleni.
You've been in the Bible training. So how was the Bible training?
It was good. I've learned a lot. I can say nikitoka hapa nimetoka na kitu na naweza kashare na wengine wakuje kwa Christ.
Unaweza mention someone mwenye amekumentor kwa Christian life?
My dad, he has been a good dad. Amenimentor na pia my mom.
Nice. How do you picture heaven?
Heaven. Heaven iko na angels. Mungu light yake iko imemulika kila mahali. Na kunakaa kuna peace.
Napo sawa. Ni verse gani huwa inaku encourage ukiwa down?
Jeremiah, ni Jeremiah. The book of Jeremiah inasema God ako na plans, good plans for us, plans for us to prosper and not to fail, plans for us to give us hope and a future.
Inasemaje? Sawa sawa. So the best aspect of Christian life unaweza share na wao wenye wanatazama? Tuambie something nice about Christian life.
Guy, kwa Christian life ni kuna peace, hakuna worries. Hata kama kuna worries, Mungu ako hapo kukusaidia. Alafu kuna experience tamu na God.
Hapo tukimaliza, one spiritual gift yenye una desire kukuwa nayo.
Nikuwe na patient heart.
Sawa.
Mimi naitwa Willis Otieno.
Willis Otieno, wewe ni mwanafunzi ama unafanya nini?
Mimi ni mwanafunzi.
Ni kitu gani ulikuwa unalemewa kufanya miaka 5 iliyopita lakini sasa hivi unafanya vizuri sana bila wasiwasi?
Miaka 5.
Kitu yenye ilikuwa inakulemea 5 years ago lakini sasa hivi unaiweza.
Miaka 5 iliyopita nilikuwa nalemewa, yani nilikuwa most ni ilikuwa ngumu hadi yani kuja kwa God, yani vitu kaa hizo, unaona. Nilikuwa hadi marafiki zangu walikuwa wananipeleka bad place, lakini sasa hivi nikiwa kwa God niko sawa.
Do you remember any quote kali ama verse ulipatiwa na elder mzae fulani, elder hivi ama mentor?
Mentor. Mimi tu shosho yangu nakuwa ananiambia nisikizie maneno zake, nitege masikio yangu maanani kwa maneno anayoniambia.
Quote gani hiyo? Hapo sawa. So in John 14 verse 2, Yesu anasema in my father's house there is a lot of, kuna room mob. Umewahi picture room yako inakaaje heaven?
Heaven. Ai.
Unafikiria room yako inakaaje?
Mi heaven najua sasa nikienda heaven, vitu kaa dhahabu najua tu zimepangwa hapo. Unaona kila asset tu ni za dhahabu, yani najua tu uko God ameniongoja vizuri.
Yeah. Wanakuita nani?
Sarah.
Sarah, are you born again?
Yes. Niko born again.
So how was the Bible training?
Bible training imekuwa poa. Ehe. Nimejua vitu sikuwa najua. Na niko glad kwa walimu wetu wametufundisha.
Kama kitu kimoja uliweza kushika.
Kitu moja, first kuna swali liliconsult about born again na lilikuwa nasema siko born again kwa sababu sijabatizwa, but nilipata consultation nikajua si lazima ukuwe mbatizwa ndo ukuwe born again. Unaweza kuwa una trust neno la Mungu na uko na faith na Mungu, unaweza kuwa pia born again, si lazima ukuwe mbatizwa.
Okay. Sarah, what excites you about heaven? Kitu kimoja kinaku excite about heaven.
Heaven. Me too, about heaven kitu inanifurahisha sana ni kwa sababu tu uko anything utataka it be there for you. Ni kama tu una wish alafu wish granted sasa unaletewa.
Yeah.
Ehe.
Naitwa Mose ama Mose yule ule msee ama Mose Montes.
Mse ule mse. Okay, unasoma ama unafanya nini?
Nasoma.
Uko high school? Oh.
Niko high school form 2.
So how is Christian life?
Christian life is good, kila kitu iko sawa.
Kwa Kristo hakuna kitu unaweza kosa. Kama uko na shida unaweza kuja useme kwa kanisa usaidiwe. Kwa Kristo kuko tu sawa.
Hebu ambia verse moja yenye unajua off hata usiku lazima tu unakumbuka kwa mind yako throughout.
Ninajua Ecclesiastes chapter 12.
Inasemaje?
Remember your God in the days of your youth so that when the evil days come not, unaweza kumbukwa na Mungu.
Ehe. Well, at least umesema vizuri Ecclesiastes. Ecclesiastes inaitwaje na Kiswahili?
Ecclesiastes. Sijui.
Umesahau. Sawa sawa. Pasaka inamaanisha nini?
Pasaka inamaanisha yani wenye Yesu alikufa tunamkumbuka kwa kula mkate na kukunywa juice, kwa kukunywa damu.
So tell us one thing that excites you about heaven.
About heaven. Mimi ni kitu nikienda heaven, napata nimengoja hapo hivyo na Mungu. Naingia kwa room yangu, kali gold ziko hapo, nikisota nachukua moja ndio nauza na huko hivyo napata pesa zangu. Kenye nataka iko tu hapo, machakula, kumanga kumanga.
Okay. Sawa, ambia kwa sauti.
Chanel Alice.
Ehe. Chanel, unafanya nini?
Singing, napenda kuimba.
Unapenda kuimba. Unasoma ama?
Eh, nasoma.
Ehe. Unaimba type gani ya songs?
Okay, sija decide bado lakini najaribu kuona kama naweza imba gospel ama nirudi ama niimbe hizi zingine, but sija decide bado.
Okay. Kuna any song unaijua hata kama ni ya wenyewe unaweza jaribu kuimba kidogo tu kidogo tu.
Sawa. All my life I've been carried by grace. Don't ask me how, 'cause I can't explain. It's nothing short of a miracle I'm here. I've got some lessons that I don't deserve. I've got some scars, but that's how you learn. It's nothing short of a miracle I'm here. I've got miracles and miracles, a million little miracles.
Wow. That was wonderful.
Thank you.
Ni verse gani uko nayo tu off-head kila time hata ukitembea hata ukigutuliwa usiku?
Ni John 3:16, for God so loved the world that he gave his only son, so that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Yeah.
So how will you explain that verse as in kwa watu wengine wenye waelewi?
Hiyo verse kwangu mi naona that Mungu alitupenda sana hata kama tulikuwa tuna sin, hata kama tulikuwa tumeenda the other side, alitupenda sana mpaka akatuma mtoto wake atuokoe ndio turudi kwake. Yeah.
Okay. How do you picture heaven?
Gold hivi, gold kila mahali. Alafu kuna katu vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Unajua.